Sisi watu wa Runyenjes, na kwanza tuko na shukrani mingi sana kwa sababu tulifanya kampeni kubwa sana ya kutetea serikali ya Kenya Kwanza iingie ushukani, na sasa tunashukuru Mungu kwa sababu tayari tuko hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tangu serikali ya Kenya Kwanza ianze kazi, tumepokea mambo mengi sana ya kushukuru. We have received several appointments and nominations from Kenya Kwanza government. Na hiyo sio siri, hiyo ni jambo inaonekana na haikufanyika wakati mwingine. Actually, as late as the day before yesterday, this constituency benefited from ambassadorial position. The ambassador to Morocco, Madam Jessica Gakinya, is one from this constituency, and wish to thank you and His Excellency for that appointment and several others that you've given us in this county, constituency, and the other constituencies within Embu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, the day before yesterday, that was on Friday, wakati tulikuwa tunasherehekea International Women's Day, a team from the Public Service, Ministry of Public Service, together with National Youth Service, walikuwa hapa Runyenjes kwa sababu kwa serikali ya Kenya Kwanza tumepata Huduma Center na tumekuwa tukienda Embu, all the way to Embu for services. Lakini sasa hii mwezi, that's when we are going to have the ground breaking for Huduma Center kama ile ulikuwa umeenda kufungua kule pande ya Laikipia. And we don't take it for granted because it came through the help of this government. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia hapa Runyenjes tumepata 800 million ya kupanua ile kiwanda ya maziwa. What we have at Runyenjes is a cooling plant. But now the government of Kenya, the Kenya Kwanza government, has given us 800 million so that that plant can be expanded to become a processing plant. Kwa hivyo ile maziwa imekuwa ikipelekwa kule Dandora kufanyiwa packaging. Sasa maziwa ya Meru, maziwa ya Kirinyaga na ya Embu yote itakuwa inaletwa hapa Runyenjes, na hii town yetu ya Runyenjes itakuwa town ya kugrow haraka sana kwa sababu ya hiyo ufadhili. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati wa campaign mimi na Her Excellency Governor tulifanya mpango ambao ulifaulu. Na unajua tulikuwa tumesukumwa sana. Tukafanya mpango ya kuleta His Excellency William Ruto hapa Kigumo. Na tulimleta kimaksudi. Tulijua tunaweza mpeleka Kathageri ambapo hata ni kwa tarmac. Lakini mahali ndege yako imeshuka hapa, hapo ndipo ndege ya rais ilifika. Akaongea na wananchi hapa, na tulimleta hapo kwa sababu ya hii barabara yetu ambayo inatoka Rukuriri inakuja Kathageri inaenda kuishia pale Kanyuambora kwa Mheshimiwa Ruku. Mheshimiwa Naibu wa Rais, many thanks to Kenya Kwanza government, kwa sababu amidst all the challenges that we are having in funding, na tayari the first phase of this road has been tendered for na ikapewa contractor ambaye anaitwa Paradigm Contractors, ambaye alikuwa amekuja jana kutafuta mahali kwa kuweka site. Lakini tuko na changamoto kidogo. Ile pesa ambayo imepatikana ya phase 1 inatengeneza tu kilomita 8 za kwanza, na barabara ni ya kilomita 28. Kwa hivyo bado tuko na kilomita 20. Lakini wakati tulifika pale kwa serikali na kwa makumbi ya serikali, kwa granary, nataka niseme tulitumia sheria moja ya fisi. Unajua hata kule kwa msitu kuna sheria ya fisi, Na sheria ya afisi kwa Kiembu inasema kioneku gitiikagirwa na yombokaga na kiria. Sasa tulienda pale tukapata funding ya kilomita 8. Na kwa sababu nimeona uko hapa na PS wako ako hapa wa roads na amesema kinagaubaga yeye ndiye PS, ningeomba tafadhali hii barabara ya kutoka Rukurire kuja Kathageri kufika mpaka pale Kanyuambora, tukifika hapo mbele tungeomba tupewe pesa yote ili tukianza Rukurire isikwame hata mahali pamoja hivi, ifike mpaka pale Kanyuambora. Na mimi na Mheshimiwa Mbarire ni vizuri nikwambie, kwa sababu wewe ni the truth man, hii barabara ndio ilifanya hata tupate kura mingi sana, kwa sababu tulisema tukiingia na wewe na rais lazima itafanya. Riu ino ikarega kuthondekwa tuwe twi thinari, ino ikarega kuthondekwa getu ni gatoga, na niĩ nĩ mwanake mũnini ndingĩenda gũtogithĩrwo aba. So naibu wa rais, tafadhali jaribu uone vile utatupanga, ongea na rais umwambie ulikuwa ile sehemu ambayo alikuja wakati wa kampeni. Mheshimiwa naibu wa rais, kuna matatizo kidogo ambayo ningependa nitangaze. Unajua wewe nakujua, wewe unapenda ukweli, na mtu ambaye ni rafiki yako ni mtu ya kuongea ukweli. Pesa ya kahawa inaonekana kwa TV na kwa magazeti, lakini haijafika kwa mfuko ya mkulima. Inasemekana kuna pesa, lakini hiyo pesa kuna mahali imekwama. Na unajua utamu wa kazi ni pesa. Wakulima wamefanya kazi kwa bidii sana, lakini iko shida, hiyo pesa bado haijafika. Na ningependa, kwa sababu wewe ni tumeona ukipigana na macartels huko juu, ningekuomba pia hapa chini ufuatilie, ujue ni nini iko shida hapa, ndio pesa ambayo mkulima anafaa kupata apate kwa haraka. Kwa sababu naibu wa rais, tunaenda msimu ya tatu sasa. You can imagine from February, I mean from April last year, tukakuwa na season ambayo kwa kawaida tunaiita second, tukakuja ingine, na sasa tuko ya tatu, tunaanza hii mwezi. Na kutoka hiyo wakati wakulima hapa hawajapata pesa. Tulifikiria tutapata wakati wa Christmas, hatukupata. Tukafikiria mwaka mpya tutapata, hatukupata. Tukafikiria sasa ni mwezi ya pili ya tatu, bado hatujapata. Kwa hivyo fuatilia wakulima wetu wapate pesa, na itakuwa shangwe na nderemo watu wetu wakipata pesa mahali hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikushukuru kwa sababu ya huyu PS wako. Siku moja last month nilikupigia simu nikakwambia hapa Runyenjes niko na matatizo sana kwa sababu ya stima. Ulinielekeza kwa huyu PS Wachira, ukaniambia niende kwake na barua, na nikachora barua na nikaandika Kiingereza mzuri sana, kwa sababu hata mimi sio kidogo, wanani eteko ninyenje karate guo. Nikaenda kwake nikamngoja, akafika, akapokea barua na akanielekeza mahali kwingine, na akaniambia atafuatilia mpaka wale watu ambao wako kwa giza katika hii constituency ya Runyenjes waingie kwa mwangaza. Tumepambana kidogo lakini hatujakamilisha. Kwa hivyo tusaidie na tutashukuru sana. Sasa kwa sababu sitaki ninene maneno yote siku ya leo, umesikia kwa masikio yako kutoka kwa mwanafunzi. Unajua nilikuwa nashindwa sasa hiyo basi nitatumia maneno gani kuomba hiyo basi. Nake Ngai no aririkana mavoya makwa na no acokia mavoya makwa instantly.
Sasa mimi nataka kukuomba naibu wa rais, hiyo basi au wasichana wa Shiamanda wameomba, tafadhali nakuomba enda uongee na rais, ya, mfanye jambo tupate hiyo basi, na hiyo basi ikikuja uandamane nayo. Hiyo wakati najua hata barabara itakuwa imeshaanza kutengenezwa, kwa hivyo haitakwama pahali, itakuja direct mpaka shule ya Shiamanda. Na nikimalizia hii shule ya primary, hapo ndipo PS alisomea. Hatutaomba basi kwa hiyo shule, sio vizuri tupewe basi zote, anasio ingine andukathiguo. Lakini hii shule tukipata hela za kufanya facelifting, ikuwe shule inang'ara, kae shule kama ambayo PS alisomea, itakuwa mzuri. Kwa hivyo kumbuka hiyo ya secondary na basi hii, tafuta pesa huko kwa serikali, na tutashukuru sana tukipata hiyo pesa ya kufanya facelifting ya hii shule. Kwa hayo mengi na machache, ningependa sasa niwakaribishe viongozi wachache wasimame, kabla waheshimiwa wakuje hapo wajitambulishe. Naona tuko na viongozi, kuna mheshimiwa tulikuwa na yeye bunge ambaye ni chairman wa Consolidated Bank, Mheshimiwa Jagagwa. Naomba umpigie makofi. Hapa pia tuko na deputy governor wa county ya Embu. Kabla ya members of parliament waongee, ningependa mheshimiwa naibu wa chairman wa Intergovernmental Relations Committee, Mheshimiwa Kithinji Kiragu. Kuna mwingine sijataja? Former deputy governor wa county ya Embu, kijana barubaru na kijana ambaye najua unamfikiria sana, Kariuki David, mpigieni makofi. Huyu naye on the MDCK, chairman New KCC, mpigieni makofi. Kuna chairman Kenya Revenue Authority Anthony Maina, mwenyekiti Mwaura, sorry, mpigieni makofi. Huyo ndiye tunalipa kodi na tuendelee kulipa kodi ili tujitegemee. Haya, kuna kiongozi mwingine ambaye sijata chairman wa Kenya Tea Development Agency ambaye ni kijana wa hapa nyumbani, na asante sana naibu wa rais kwa sababu ya ile nafasi. Huyu anaitwa Jeru Enos, mpigieni makofi. Ni kijana wa kutoka Mogwe. Kuna mwingine? Haya. Sasa kabla nialike waheshimiwa wabunge ambao wako hapa, nataka kuomba naibu wa gavana kuja hapa uzungumze, alafu nitawakaribisha waheshimiwa wengine.